Bana na kwenda vizuri. Leo ni siku yetu ya pili baada ya mapumziko ya siku 4 kutokea mchezo wetu wa ligi dhidi ya Mbeya City. Tuko hapa Gymkhana leo kwa ajili ya kuiandaa timu kuelekea Malawi kwenye mchezo wetu wa kwanza wa ugenini dhidi ya Silver Striker. Timu yote kama unavyoona hapa, ukiondoa wachezaji ambao wapo kwa majukumu ya timu ya taifa, lakini wote wako hapa. Mchezaji Clement Mzize pia mnamuona hapa, yeye bado anaendelea na matibabu. Ameshakuwa sawa kwa asilimia 85, hizo asilimia 15 zipo kwenye jopo la wataalamu kuhakikisha anaendelea kuwa bora zaidi. Hivyo hivyo kwa Sure Boy pia mmemuona anaendelea pia na matibabu yake kuhakikisha anakuwa sawa. Lakini wengine wote wako hapa, mazoezi ni mazuri sana. Kocha Romain Folz ameifungua timu sasa, timu inacheza, timu ina burudani, timu ina kila aina ya ladha. Sisi ambao tunakuja hapa na nyie ambao mmekuja hapa Gymkhana mnaweza kuwa mabalozi wazuri kuonyesha sasa Young Africans ile shauku, ile kiu ya mashabiki wa Young Africans kuona kwamba tunashinda alafu na mtu anapigwa mpira mwingi kimeshaanza kukatwa. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans, inshallah tusafirini twendeni Malawi, kule panakwenda kupatikana burudani ya kiwango cha juu kabisa. Yao wanaendelea vizuri, nafikiri mnamuona sasa hivi ameanza mazoezi ya mpira, na kwa mujibu wa ratiba ya madaktari ikifika mwezi wa 11 atakuwa ameshapona kwa asilimia 100, arudi sasa kwenye pitch. Kwa hiyo tunamsubiri naye recovery yake mpaka atakapofika Novemba, tuone atafikia wapi. Kubwa ni kwamba timu yetu imeshakuwa sawa sasa, nikwambie tu ukweli, wala sio jambo la kuficha ficha. Timu yetu imeshakuwa sawa sasa hivi, unapigwa mpira mwingi sana hapa, mnaona mazoezi yanakwisha, lakini watu bado wana kiu, yani tuendelee tena kwa sababu burudani inapatikana. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Young Africans, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa jana, tuko imara zaidi ya ilivyokuwa juzi, na tutakuwa imara zaidi inshallah itakapofika kesho.
Tukisalia hapo, mpaka sasa takriban mabasi 15 ya mashabiki wa Young Africans yapo tayari kuelekea Malawi kuishangilia timu yao katika mchezo wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Meneja wa Habari na Mawasiliano wa klabu hiyo Ally Kamwe kwa mara nyingine amewasisitiza wanayanga kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kuiongezea nguvu timu hiyo.
Mpaka sasa hivi tayari tuna magari 15. Magari haya 15 yametoka sehemu mbalimbali Tanzania. Kuna magari kutoka Mbeya, kuna magari kutoka Iringa, kuna magari kutoka Songwe, Dar es Salaam pia. Yote hiyo inafanya idadi kuwa 15. Bado ni machache sana kwa malengo ambayo tuko nayo. Kwa mimi niwaombe mashabiki wa Young Africans tuendelee kwa wingi, tuendelee kwa wingi kulipia, tuendelee kwa wingi kujihamasisha, tuwe wengi, tuende tukasupport timu yetu Malawi, tuweke historia nyingine kule.
Mbali na hilo, katika hatua nyingine, Kamwe amesema mauzo ya jezi za klabu yake yanakwenda vizuri, huku akiweka wazi matarajio yao katika uzinduzi wa jezi za kimataifa zitakazotumika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Sisi uzi unakwenda vizuri Sheikh. Sisi unajua mwaka huu hatukuweka nguvu kubwa sana kwenye propaganda. Tuliweka nguvu kubwa sana kwenye kutengeneza jezi na jezi zikawa zinapatikana mtaani. Watu wa Yanga wamenunua jezi kwa wingi, na ndio maana huoni sasa hivi Yanga tukipita mitaani na magari tukiuza jezi. Huwezi kuona hilo kwa sababu tulifanya biashara kubwa na biashara ikaenda sawa. Kwa hiyo tunaamini tutakuja kuzindua pia uzi wa kimataifa inshallah siku chache zijazo mbele huko kwenye hatua ya makundi, wana Yanga pia watakwenda kuenjoy na kiti zao mpya.